Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe sana mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na kipindi hewani ni Ushuhuda. Siku nyingine nzuri kabisa ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu mimi na wewe kukutana hapa, na tukikutana mara zote ni kwa ajili ya jambo kubwa kabisa. Na leo tuko na jambo kubwa kabisa, jambo la ushuhuda. Ni hapa ambapo huwa tunakutana na wageni mbalimbali wakieleza kuhusu shuhuda zao, mapito yao, nasi tunajifunza kupitia hayo. Tuko Kenya, tumerekodi ushuhuda huu tukiwa Kenya mwisho kabisa, ilikuwa katikati ya mwezi Disemba, wakati tupo Nairobi ndipo ambapo tumefanikiwa kurekodi ushuhuda huu. Kwa wakati wowote ambapo unakufikia ukawe baraka, lakini zaidi ya yote kumbuka kusambaza kwa watu wengine huu ushuhuda, kwa sababu ni ushuhuda mkubwa sana sana. Ninaye mtumishi wa Mungu hapa ambaye yuko na mengi ya kutueleza kuhusu mapito yake. Sitaki kueleza sana kwa sababu yuko hapa, yeye atatueleza kwa undani zaidi. Mimi pamoja na directors tayari tumekwisha elezwa kwa undani kuhusu ushuhuda wake. Ni zamu yako sasa na wewe kuja kusikia kile ambacho kipo katika ushuhuda huu. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Nyuma ya kamera hapo katika picha ni Pasco Kadushi na sauti zinakaa vizuri kabisa ni Eric Audax. Karibu tuende wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Karibu sana. Mgeni wetu ndio huyu hapa tuko naye katika siku ya leo, na sisi ndio tuko Kenya hapa, ndio wageni, lakini kwenye kipindi cha ushuhuda yeye ndio mgeni wetu katika wasaa huu hapa. Tumtambue majina yake alafu tumpatie nafasi ya kusikiliza na kutazama ushuhuda wake. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Niko salama na mshukuru Bwana Yesu.
Amina. Hebu tukutambue kwanza kwa majina yako.
Kwa majina yangu ni Pastor Alice Happy Muthui. Mimi maeneo ya kwetu ni Kitui Mwingi, village ni Mbakini ama Kidhambangi. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Okay. Sawa. Basi sisi tuko tayari kwa ajili ya kusikia kuhusu ushuhuda wako. Karibu sana, tukupatie nafasi utueleze kwa upana zaidi.
Asante. Mimi ninao ushuhuda kuhusiana na maisha, kuhusiana na mfumo wa kifamilia. Mimi Alice, wakati nilipokuwa mdogo katika kipindi cha miaka 14, mamangu alikuja akakufa. Mamangu anaitwa Sara. Wakati mama alipoaga dunia, nilipitia kipindi kingumu kabisa. Wakati huo nilipitia mambo ya ajabu, maana kitu ya kwanza kabisa nilitengwa na baba mzazi, nikatengwa na pia na ndugu zangu na dada zangu. Walinitenga kwa sababu nilikuja kuenda kanisa moja Crusade. Wakati nilipoenda Crusade, nakumbuka kipindi kile wazazi wangu ama baba aliyebakia baada ya mama kufa alikuwa hajui deni, alikuwa hajui kanisa. Sikuwahi kuona babangu akitupeleka na kanisa wakati ule. Lakini wakati mmoja kukatokea watu crusade ikawa tu katika village ya kwetu pale, na nikaenda. Wakati nilipoenda hapo ndio tukio la chukizo kwangu na baba ilianza pale. Baba kwa kweli alinitenga vile nilivyoendelea na kuenda ile kanisa. Akakuwa ananieleza, wewe si mwana wangu na ustahili kwa sababu unaenda kanisa lile la murukaruko na mimi sipendi. Hakika babangu mzazi alisingizia na akanitenga na akanisingizia kabisa, akasema hahitaji dini nyingine kabisa katika familia yake. Hivyo sasa wakati nilipokuwa ninaenda pale katika huo crusade, baba alikaa ni kama amenitenga na kama mimi si mwana wake. Baba akaamua na kunifukuza. Wakati alipokuwa anaamua na kunifukuza, kipindi kile alikuwa ameoa mama wa kambo. Mama wa kambo akasikizana na babangu wanipeleke mahali kazi ya nyumba. Wakati aliponipeleka kwenye kazi ya nyumba, wakaulizana wao kwa wao, tumpeleke wapi, nani unajua anahitaji mfanyikazi, nipeleke na huyu msichana wangu.
Maana ananisinya. Lakini mimi nakuambia msikilizaji wangu, baba aliona ya kwamba mimi ni kama sio mtoto wake. Na yeye mama mdogo naye akakuwa na kisingizio kikubwa sana. Nakumbuka mama mdogo aliponiambia, wewe maana unaenda kwa hizo makanisa za mrukaruko, haustahili kamwe, haustahili kwa hii familia. Hivyo sasa akaleta ugomvi na ugomvi ukakuwa mkubwa. Wakati napoenda kanisa nikirudi, baba ananiipa vibao, ananichapa. Baba alinichapa siku moja sitasahau. Hadi wakati mmoja anaponichapa kiboko ikamrukia ikamgonga kwenye kidole akapasuka pale, kukatokea na damu mingi sana. Hapo akaniambia, wewe ni mchawi pamoja na ile kanisa unaienda. Ndio hivyo mimi nikamuuliza, mbona baba upendi niende kanisa? Mbona upendi niende kanisa, shida iko wapi? Ndio hivyo baba akaniambia, kwa hii nyumba hakuna kanisa lingine unastahili kuenda. Mimi nikakuwa na kwasika moyo kwa kweli. Nashindwa mbona hawapendi wa kunionyesha hata na kanisa nyingine. Ndio hivyo akaniambia, enenda basi Alice, tumechoka na wewe. Nikauliza mimi niende wapi? Wakasema enenda ila kwa shosho yako ama uende tu uolewe. Nikawauliza, je, mimi ninaenda wapi? Huko mnanieleza ni wapi? Ndio hivyo ghafla niliona siku moja kitu masaa ya saa 12 jioni, mzee fulani amekuja kwa boma. Mimi sikuwa najua kama wamenipangia kuniondoa kwa familia. Ndio hiyo mzee alipokuja nikaambiwa ninaenda naye kumfanyia kazi maana ako na mtoto mchanga. Ndio hivyo sasa mimi nilipoona ule mwanaume, baba akanipokeza yeye akaniambia enenda na huyu ukamfanyie na kazi. Hakika wacha nikuambie mtumishi wa Mungu, niliona maajabu. Baada ule mwanaume kunichukua kwake eti naenda kumfanyia kazi, tulifika kwa nyumba pale Nairobi Muthaiga. Wakati nilipofika hapo, ule mwanaume alingeuka mnyama kwangu. Kipindi kile mke wake kumbe hakuwa kwa nyumba. Nikamuuliza, kwa nini, kwani mke ako wapi mwenye nilikuwa nakuja kulinda na mtoto? Akasema eti anakuja tu, tunamsubiria anakuja. Alafu masaa ikasonga sana, kitu saa 3, saa 3:30, akaniambia jilaze hapo kwenye kiti. Mimi nikalala hapo. Kulala kwenye kiti eti tunaongojea nani? Mke wake wa ule mwanaume. Ndio hivyo nikastuka, ule mwanaume anakuja karibu yangu anasema, Alice, naona mke amechelewa, lakini hebu kaa chini, naomba tuongee. Nikashtuka nikamuuliza tunaongea nini tena? Kipindi kile nilikuwa mdogo. Ndio hivyo sasa ule mwanaume akaamua kunibaka. Nikabishana na ule mwanaume kwa nyumba, hata nikipaza sauti maana kuna silingi hakuna mtu ananisikia kule nje. Akaniambia, nitakuua wewe, nitakunyonga unapopiga kelele hapa, ujue hapa ni Nairobi. Ndivyo yule mwanaume akanirarulia na nguo yangu ya ndani, akachukua na kisu akaekelea hapo kwa meza, akasema nitakuua kama unapiga na kelele. Ndivyo mwanaume alivyonimpaka. Hakika nawaambia haikuwa sumulio langu na haikuwa yani mapenzi yangu kunifanyia kile kitendo alichonitendea. Maana nilikuwa mdogo, alinipaka nikasikia una uchungu, akanirudia tena na tena. Hakika nilitendewa unyama, sababu niliwazia kama mamangu angekuwa kipindi kile singefanyiwa kitendo kama kile. Kisha na maana akaniambia, ukisema Alice nitakuua. Mimi nilihisi kama ninadhulumiwa, halafu sina hata wa kuambia, maana nyumbani baba alikuwa amenikataa, huyo mama mdogo tena hataki kuniona. Nilipitia mangumu, lakini sikufa moyo. Baadaye mke aliingia siku ya tatu. Wakati alipoingia nikamuuliza, akaniuliza kuna tatizo Alice? Nikamwambia ndiyo nina tatizo, lakini nitakuja kukuambia mwenyewe. Ule mama nikataka kumueleza. Siku moja baada ya wiki moja ule mwanaume akasongea kwangu akaniambia, siku utakapoambia mke wangu kitendo hiki Alice, kwa kweli hata nitakufuatia mpaka na kweli na kujua nitakuja huko na nitakumalizia. Hivyo mimi niliishi kuficha.
Nataka nikuambia aliniambukiza na infection. Sina hata hospitali ningekimbilia, maana sina pesa, niko Muthaiga na hata sikuwa najua, ndio siku yangu ya kwanza kuenda Nairobi. Nilipatwa na hatari katika maisha yangu yenye sikuwahi jua. Pale pale nilikaa pale kama siku 14 nikatoka. Nikaambia mwanaume, nipe na pesa, mimi sihitaji kazi yako, mke amekuja, nipe pesa nirudi nyumbani. Ule mwanaume akaniuliza kwa nini, nikamwambia nikiendelea na kukaa hapa kwako mimi nitaambia nani? Nitaambia mke wako. Maana hiyo siku mke wake alikuwa ameenda kazini, alafu ule mbaba bado anataka kunifanyia ule unyama wakati mke ameenda wapi? Kazini. Ndio hivyo sasa mimi nilivyomkataza nikamwambia mimi siwezi. Nikatoka na hapo nje nikaambia dada mmoja alikuwa anafua manguo pale kwa corridor. Nikamwambia kile ananifanyia. Ule dada akaniambia tunamsubiria mke wake tumueleze. Nikamwambia utakapomueleza bibi yake na ajue huyu mwanaume ataniua. Ndivyo mimi nikashusha kabisa kwa ule mwanamke, nikamwambia nipe na pesa ya masiku nimeifanyia, mimi nifanye nini nitoke. Ndivyo sasa mwanaume akafanya ni akanipea shilingi 700. Aliponipea 700, mimi niliamua kurudi kwa nyanya yangu ama kwa bibi kwenye mwenye amezaa mama yangu. Wakati nilipoenda kwa bibi, bibi naye alikuwa mganga. Alikuwa mganga. Kisha na maana nikafanya nini? Nikafika kule akanipokea wiki ya kwanza. Wiki ya pili huyo bibi naye akakuwa na tatizo lingine la kuhukumika. Ananiambia, Alice, nyinyi mlihusika kifo cha mtoto wangu Sara. Baba yako na mama mdogo ndio wanajua kile kimekula mtoto yangu. Yaani ule mnyanya naye alianza tu kuomboleza kila mara tu akiamka asubuhi. Ananiambia mimi ninachukizwa na mtoto wangu, kwa nini akakufa? Yeye ajuae kifo yake huenda akawa ni baba yenu. Nikahisi sina amani muda niliponitajia yale mambo, nikakuwa nakumbuka kile nilichokipata kule kwetu. Nikamuuliza, sasa na bibi na mimi nifanye aje? Akaniambia, sasa wewe hauwezi kukaa hapa maana nina huduma, mimi wanahudumia na watu. Sasa pia nilikuwa naenda kanisa nikiwa pale kwa bibi. Wakati nilipokuwa naenda kanisa, kanisa zilikuwa tu za Kikatoliki, nilikuwa naenda Katoliki tu. Wakati ule sasa nikienda kule, bibi anakuja ananiambia, umeenda kanisa, umeabudia vizuri, lakini uingie kwa nyumba mahali fulani usikanyanga, kuna hagano, kuna kiti fulani ungekaa, kuna mahali huwezi enda, kwa sababu alikuwa na uchawi uchawi. Sasa siku moja nilichungulia uchawi wa ama uganga wake. Wakati nilipochungulia uganga wa bibi, alijua, alikuja moja kwa moja akaniuliza, nani ameingia kwa hichi chumba changu? Nani ameingia hapa? Nikamwambia mimi sijaingia kule, lakini kuambie nilipoenda nilienda kulikuwa na kiondo kwetu naitanga kiondo ama kikapu. Kuna kikapu ilikuwa mahali chini ya kitanda yake kule kwa kona. Niliifuta na nikashindwa na kuirudisha. Mimi kile nilichokiona kule ndani ni kitu ya kutisha kabisa. Maana niliona ajabu. Baadaye pale ndani kwa ile kiondoo palikuwa na moshi, kitu ya kwanza nilichokiona kule. Mara ya pili nikakuwa ni kama giza, nikaanza kuumwa na kichwa na kisungusungu. Mimi nikatoka. Wakati bibi alipogundua nimechungulia uchawi wake, alinifukuza pia na yeye. Wakati aliponifukuza, nikashindwa nitakwenda wapi. Siwezi rudi na kwetu maana baba hanitaki. Ndio hivyo nikasema wacha niende kwa kazini yangu. Nikaenda kwa kazini yangu, anti yangu akaniambia mtoto wake anahitaji kulelewa na mtoto. Mimi nikatoka moja kwa moja mpaka kwa kazini yangu Nairobi tena, nikielekezwa na huyo anti mwenye amezaa huyo kazini yangu. Kufika kule na kuambia maisha si rahisi bila Yesu. Maisha si rahisi kabisa, mtazamaji wangu. Wakati nilipopika hapa Nairobi Sili, hiyo ni mara ya pili sasa. Ule kazini yangu naye tukakuwa na ugomvi na yeye. Akasema, nimeambiwa na majirani wewe Alice unaniachia na mtoto wangu anakula sewage. Mbona unamwacha mtoto wangu anakula na sewage?
Mimi nikafanya nini? Nikamwambia ni uongo, unasingiziwa tu ndio nitoke hapa kwako. Kazini yangu akaamua kunifukuza na usiku. Wakati kazini yangu aliamua kunifukuza na usiku, mimi nikamulilia, nikampigia na magoti, nikamwambia usinifukuze. Kwa sababu gani? Sababu mimi naumia, usinifukuze. Ndio hivyo sasa. Nikafanya nini? Nikateswa na huyo kazini yangu kunifukuza tena na usiku wa manane. Alinitoa nje kitu saa 7 ya usiku. Wakati aliponitoa saa 7 ya usiku, nikamuuliza sasa naenda wapi? Akapembelezwa na majirani hapa Isaka, akaambiwa jamani usimfukuze, muachie tu, msamee. Akasema hawezi niachia, maana mimi ni mjeuri, nimemwachia mtoto wake. Mimi nilipitia machungu, kila ninapoenda sitoshei. Kila ninapoenda mimi nakataliwa tu. Ndivyo akapigia sijui na ngoli yangu simu, akaja akanichukua pale nje saa 7 ya usiku. Mimi nikaenda kwa ngoli yangu. Wakati nilipoenda kwa ngo yangu, naye pia alikuwa na masaibu. Wakati nilienda kule nikapata naye amefukuza na bibi yake. Nikashindwa, jamani mimi nitaenda wapi na nikimbilie wapi? Ndio hivyo sasa nilikaa hapo kwa ngoli yangu wiki kama 2. Wakati nilipokaa bibi yake akaja akaniuliza, Alice, mbona wewe unakaa hapa kwangu wakati mimi nishapaondoka? We ni nani ukae hapa? Akachukua na mtoto wangu wake, anti yangu akachukua na mtoto wake akaondoka. Wakati alipotoka mimi nikashindwa, sasa mimi nitakaa aje hapa na ngoli yangu alisema nikae na yeye, nikalie yeye na mtoto. Sasa hapa nitakaa namna gani? Nami nikaamua kutafuta na kazi tena. Msichana mmoja aliyekuwa kwa eneo hilo la ploti ya ango yangu nikamuuliza, kuna mahali unajua kuna mtu anahitaji mfanyikazi? Akaniambia ndio, njoo nikupeleke. Huyo msichana akanipeleka wapi? Kwa Woria. Asili ya huyo mwanamke aliyenipeleka ni Woria. Wakati aliponipeleka kwa huyo mke wa Woria akaniajiri. Lakini huyu dada akaniambia, Alice, nitakuwa na tunaenda na kanisa Sunday, umwambie Sunday huo ufanyi kazi. Mimi nikamwambia ni sawa. Wakati nilipopelekwa kanisa na huyu binti, nilienda mara ya kwanza, mara ya pili naporudi, ule mama Woria ananiita, kafiri umekuja? Na hilo jina nilikuwa nalichukia kweli. Namwambia yeye nimekuja. Ndio sasa ninaendelea na kazi yake. Kila mara anaponiita ananiambia, we kafiri kuja hapa. Anaponituma, kafiri nenda, kafiri fanye hivi. Yaani niliishi tu maisha ya utumwa pale kwa ile nyumba ya Wasomali. Ndio hivyo sasa mimi nilipoendelea na kukaa pale, yapata mwaka moja kwa hiyo mama wa Kiworia huyo. Wakati nilipoendelea na kukaa pale na bado naenda kanisani, ndio hivyo nikaanza kuona pale kanisani ninahitaji, yani nikahisi ndani yangu ninaweza abudu. Nikaingia kwa maeneo ya kuabudu kanisani. Hapo nikaanza kuhisi ni kama Yesu ananikaribia na Roho Mtakatifu pia ananikaribia. Ndio hivyo sasa nikajiunga kwa kikundi ya maabudio, nikakuwa muabudu pale, nikajiunga. Lakini kuambie msikilizaji wa Promover, hakika pale si eti nilipata amani vile, ingawa niko kwa huyu ananiita kafiri, naye kanisani wakati ninaabudu nakumbuka kijana ndiye alikuwa director wa watu wa maabudio. Kijana tunaposhika na mic ananiambiaje? Wewe Alice, hebu simama na upande huu. Ninasimama. Aya. Yaani wakati tunajifundisha pale, yaani naona tu kila mara naonewa, hakuna mahali natoshea, nikiingia hapa naonewa, naonewa. Nikajiuliza, mbona mimi niko na tatizo kama hili? Ule kijana naye wakati tunaingia jukwani tunaabudu, anaambia na msichana mwingine, nyang'anya Alice mic. Yaani nikakuwa kwa shida hadi kanisani naona aibu, niko kanisani lakini bado ni kama siko nyumbani, yani siko mahali panastahili. Nikashindwa sasa nifanyeje? Nikaamua hata siku moja nikaamua kujinyonga kwa sababu nimefika mwisho, sina pa kuenda kanisa yani nikasema ama niachane na kanisa ama nikae tu, yani nikaona mimi sistahili kabisa. Ndio hivyo sasa wakati nilipoendelea na kanisa, nakwambia mtumishi wa Mungu, niliona shida na niliteseka kikweli. Sababu gani? Wakati nilipokuwa pale kanisani, mchungaji wa Mungu nilienda nikamueleza masaibu ninayoyapitia.
Nikamwambia hakika mimi nateseka na nina shida kwa sababu wananionea watu wa vikundi hivi vya kanisa. Ndio hivyo sasa akaniuliza shida iko wapi? Nikamwambia ninapoabudu ninanyang'anywa mic. Akaniambia usijali we mtumishi, we endelea tu na kuabudu na wao. Vile nilivyoendelea na kuabudu nao, waliendelea na kunichukia, waliendelea na kunidharau. Yaani tuko kanisani lakini hakuna undugu pale. Nikashindwa sasa mwisho wangu ni wapi? Jamani mimi nifanyeje? Ndio hivyo nikapanga siku moja nichukue hata na dawa nifanye nini? Nikunywe. Na kweli nilinunua dawa ya panya. Nikasema leo mimi sioni haja ya maisha. Afadhali nikufe nitoke kwa hii dunia. Nikaenda kwa dadangu ule mwenye alikuwa amenipeleka kanisani, anaitwa dada Beatrice. Beatrice nikamueleza, nikamwambia mimi leo nakufa. Nimechoka na maisha, mahali nimefikia. Mimi nimechoka na maisha. Maana pale kwa Kiworia ana watoto wengi, bado mimi ni mdogo, ananiwekea na manguo mingi nafua. Yaani ananipea kazi extra, kuamka ni usiku. Mimi nikamwambia mimi nimechoka na maisha. Nimechoka na maisha mimi. Mimi natamani nife. Ndio hivyo dada akaniuliza ni nini? Nikamuonyesha na nikamwambia mimi leo naenda kukunywa na dawa. Ule dada alinililia sana akasema, jamani Alice usikufe na usikunywe nini? Usikunywe dawa, nitakutafutia nini? Nitakutafutia mchungaji mwenye atakusaidia hata ukaishi kanisani. Nikaenda kwa huyo mchungaji aliyenipeleka Beatrice. Wakati nilipoenda pale, ule mchungaji akaelezwa masaibu yangu, akaniombea. Naye akaniambia kama unahitaji kuishi kanisani nitakupea maagizo ya hapa kanisani. Naomba ufunge siku 7 mfululizo. Na pia pale kanisani kulikuja na kijana mwingine pia alitaka kuishi kanisani. Kwa yale naye huyo kijana alikuwa anayapitia. Yaani kama tulingongana pamoja kanisani. Ule kijana naye akaeleza nini? Akaeleza na shida yake. Baadaye ule pastor akaniambia, na ujue hakuna kumeza mate na hakuna kukula. Ukisikia mate unatema tu. Kwa hivyo inawezekana. Jiamini kama unataka kufanya nini? Kuishi hapa kanisani. Nilifunga siku 3. Siku ya 3 nikauliza dada mmoja hapo, kwani mtu akifunga huwa anafunga namna gani? Akaniuliza kwa nini? Sababu mimi ninaambiwa nifunge siku 7 kama nataka kuishi kanisani, nyinyi mlifanya hivyo? Yule dada akasema ukitaka kuabudu na ukitaka pia kunini kushika mambo ya Mungu lazima ufunge. Nikamwambia lakini hata hakuna kumeza mate, nasikia niko dry. Akaniuliza akanichekelea akaniambia uliambiwa na usimeze na mate? Nikamwambia eh. Ai, hadi sio nayo ni ngumu, meza na mate tu, lakini pia unaweza kunywa na maji. Mimi wakati nilipoona hiyo pia ni ngumu, nikaamua kutoka sasa. Nikaenda nikaambia Beatrice, mimi Beatrice nimechoka na maisha, hata ule pastor naye uliyenipeleka ananiambia nifunge. Hiyo ni lazima kwanza, hawezi chukua mtu kanisani mwenye afungi na hawezi yani ashike na masharti ya pale kanisani. Lakini kifungo kile mimi niliona kwangu ni kingumu na ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ndivyo mimi nilipotoka kwa ile kanisa. Nilipotoka kwa ile kanisa, tukarudi kwa ile nyingine ya kitambo, bado kuabudia, bado nafanya pale kwa mwanamke Muoria. Ndivyo sasa nilipofanya nini? Nilipokuwa pale nikakutana na mwanaume mmoja, naye akanichumbia. Akasema nataka nikuoe, nataka ukue bibi yangu. Ndio hivyo sasa mimi nilipochumbiwa na ule mwanaume, nikaambia Beatrice, mimi maisha yangu nilipenda harusi. Mbona huyu mwanaume ananichumbia? Beatrice akaniambia usidanganywe na hao watu. Nikamwambia Beatrice ukaishi kwako. Akaniambia mimi nakaa kwa mamangu, siwezi ruhusu mtu mwingine akuje kwangu, labda niulize na mamangu. Nikakuwa nimekata tamaa ya maisha kabisa. Sasa nikasema nikijiunganisha na huyu mwanaume tena nitatoka kanisani. Pale kanisani tulikuwa na maagizo, hauwezi enda nje na huwezi lala nje, hauwezi fanya chochote. Ndio mchungaji alivyofanya nini? Alipoambiwa na Beatrice nina mtu ananichumbia, alikuwa gateman. Ule gateman aliposikia ujumbe umefika kwa nani? Kwa mchungaji. Naye aliendelea tu na kunikaribia na niambia, Alice niwe nataka ukue nini? Ukue mke wangu. Ndio hivyo sasa mimi nilipofanya nini? Nilipoenda kwa ule mwanaume kwa kukosa nini? Otherwise. Yaani nilikuwa nimekosa namna. Nilipoenda mahali pale ule mwanaume tukakaa na yeye.
Kumbe naye mwanamume ana mke. Ana mke pia na watoto. Naye hajawahi nielezea. Nikakaa pale miezi kama mitatu. Mwezi wa 4 hivi akanibajika na mimba. Mimi sina habari kabisa kama ako na nini? Kama ako na mke mwingine. Wakati nipo nimwambia mimi niko na mimba, akaniambia Alice, tukaitoe hiyo mimba. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Na sihitaji kuitwa baba sasa bado ni mdogo. Jamani nikashindwa, kwani mimi maisha yangu ni gani? Nikamwambia mimi nitoe mimba nitakufa. Dhamiri yangu ndani ilikuwa inaniambia ukitoa na mimba Alice unakufa. Kabisa ninainua kichwa hivi nasema hii nikiitoa mimi nahisi tu ndani ya moyo ninakufa. Kanisani sasa nikaacha kuenda sababu niko na mimba, sijui la kufanya. Ndio hivyo sasa nilipoendelea kukaa pale, yule mwanaume naye aliendelea na kunichukia. Na akaanza kusema wewe sasa ni uondoke ujue kwenye utalelea mimba yako. Mimi najaribu nitoke, nitoke, nitoke niende wapi? Maana sina pa kuenda. Anifichuli siri ya kwamba akona mke na watoto nyumbani. Sasa siku moja nilimuona mwanamke anaingia kwa nyumba. Mwanamke ule aliponiingia akaniuliza, wewe ndio unaitangwa Alice? Nikamwambia yeye ni mimi. Akaniambia wewe hivi unakula mali ya mume wangu, watoto wanateseka nyumbani na hawana chakula. Mimi wakati niliposikia hivyo nikasushika na moyo. Nilianza kulia. Nikaambia ule mama, mume wako hajaniambia kama ako na bibi na mtoto. Kwa ukweli nilidanganywa. Nikaanza kujutia. Afadhali hata ile wakati Beatrice aliniambia nisikufe. Afadhali ningekufa wakati ule. Lakini nikuambie makusudi ya Mungu sio kama vile mwanadamu anavyowazia. Ndio hivyo ule mwanamke nilipomlilia sana na nikamueleza masaibu ninayopitia. Akaniambia we nimeenda lakini ujue ni baba watoto wangu. Naye akaenda. Kipindi kile ule mwanaume alipojua mke wake amekuja kwa nyumba alighadhabika sana. Akaniuliza nani aliyemleta hapa huyo mchawi, huyo sio bibi yangu, huyo simjui huyo. Ndio hivyo sasa nikamwambia, niambia ni mke wako, na akanionyesha na mtoto, na akaniambia pia kuna wengine nyumbani. Ndio hivyo sasa akanianza kunichapa. Amani ikaanza na kunikosa. Alinitandika siku moja na hiyo mimba, akaniambia naomba nitakupiga mpaka hii mimba itoke. Maana ni mimba yangu hii. Nitakuchapa mpaka itoke. Amani ikaanza kukosa kwa ile nyumba. Nikavumilia na shida zangu maana sina pa kuenda. Nikasema huu mzigo nami siutoi na itabidi nikae hapa mpaka nifanye nini? Nikae hapa mpaka ni nini? Nijifungue. Aka siku ya kujifungua ikafika. Nikahisi na uchungu, hakuwa karibu, majirani wakanichukua na hospitali, nikapata mtoto wangu msichana. Baada ya nimepata msichana, nimekaa katika masaibu ya nimerudi kwa nyumba, mwanaume sasa ameanza kunionyesha dharau, chakula hakuna. Mimi nikaamua na kutoka. Sasa hiyo niko na mtoto wa wiki 2. Niliamua na kutoka. Nikaenda kwa ngoli yangu nimebeba mtoto. Wakati nilienda kwa ngoli yangu mwenye wamezaliwa pamoja, yani wamezaliwa pamoja na mama yangu, alinipokea. Baada ya baba ya ngoli yangu kunipokea ule, nilikaa kwake kama mwaka moja akinilea kama mtoto wake. Na akaniambia yote unayoyaona itafika mwisho, naye alikuwa ameokoka. Ndio hivyo angoli yangu akanilinda na mtoto wangu ule. Nikakuwa pale sasa, akaanza kunionyesha na kazi. Alikuwa na mkahawa hapo. Kipindi kile ninapata mwaka na nusu hivi, mtoto wake akakuja Nairobi. Akaniambia, Alice unashidi kukaa hapa kwetu mpaka lini? Nikamwambia mimi ni afadhali hapa kwa ngoli yangu, maana nilikuwa nasikia nina amani pale. Na pia waliishi na mke wake. Ndio hivyo hiyo kazini yangu akaniambia naomba tukakae kwetu, ukakae kwangu Huruma. Ule kazini yangu akanichukua Huruma. Kunichukua pale Huruma, kumbe huyu kazini yangu naye hakuwa na tabia nzuri. Tabia zake zilikuwa za wanaume na pia na ulevi. Mimi nikaenda pale, akaanza kuniambia sasa wewe utalelewa mtoto na baba yangu mpaka lini? Wacha na nikuchanue uondoke. Kwa nini? Uondoke kwa hizi shida. Siku moja nakumbuka tulienda kwa kirafu kimoja.
Mimi wakati nilipoenda kwa kirafu, sijai kunywa pombe, sijui. Ndivyo sasa ule mwanamke akaniambia, hii si kali, wewe kunywa tu, kunywa. Sasa ni Guinness. Na pia kuna wanaume wawili tayari pale. Kaniambia, huyu jamaa anakutaka wewe. Nikamwambia mimi siwezi kubali mwanaume kufikia pale, mimi nimechoka na wanaume, mimi sitaki kabisa, mimi sitaki. Wa kwanza akanibaka, wa pili akanisalisha, tena unaniambia juu ya mimi nikachukia wanaume. Kupitia pale ule kazini yangu akaniambia, kwangu haukai sasa na kwetu ukai. Kwa maana we ina maana haujui vile unafaa kulea huyu mtoto. Unataka tu ubebwe tu, ushindi tu umeshikiliwa, utashikiliwa mpaka lini? Mimi ninaomba Mungu. Naambia Mungu haki si unirehemu siku moja tu nijione niko vizuri. Jamani mimi nitakaa kwa wenyewe mpaka lini? Mpaka nitakataliwa mpaka lini? Ndio ile kazini yangu aliponiambia hivyo, naye Mungu ni nani? Hiyo wiki tu baada ya kukosana na kazini yangu, mimi nilifanya nini? Nilitafuta kazi na nikaajiriwa kwa mkahawa. Wakati nilipoajiriwa kwa mkahawa, nikaanza kuishi maisha yangu. Nilienda nikakomboa kanyumba kandogo pale, baada ya wiki moja nimepata na mshahara. Nikakomboa kanyumba ya mabati, mimi nikaanzia na maisha pale. Nilianzia maisha hapa tunaitanga Mathare. Wakati nilianzia maisha pale Mathare, ndio hivyo sasa nikaishi maisha yangu. Na kuambia kuanza maisha si rahisi. Maana baada ya kukataliwa huku kwote, mimi nilipoanza maisha ni ajabu, maana nilichukua na box, nikatandika na chini na tukaanza kulala pale na mtoto wangu. Wakati kazini yangu nilikataa story yake, alienda kunifuruga kwa ngo yangu. Akasema mnamuweka mpaka yeye ni mtu mzima. Niefanye nini? Niafanyie kazi alishe na mtoto wake. Hivyo nikapewa na mtoto. Hata ukienda pale Mathare ulize hadi sinajulikana. Ndivyo sasa nikaambiwa, nikakaa kipindi kile mtoto anapata sasa, anapata mwaka hivi. Ndio nikaambiwa huu mtoto ni upambane na maisha yako. Sasa ni yango yangu ananiambia. Maana sasa kufika hapo tumekufikisha, hata wewe umeona tumekusaidia. Nikamwambia ninashukuru sana. Hakika mimi nikaondoka na mtoto wangu nikaanzia na maisha pale. Kuanzia na maisha pale nikatamani kuenda kanisa. Wakati nilitamani kuenda kanisa, nilipatana na mama mmoja mchungaji, aliyejiita mchungaji, na kuambia hapo sasa si ndio shida ile kubwa niliyoiona, yaani shida ya ajabu. Wakati nikutana ule mama, mama alianza kunionyesha mambo ya ajabu, akaniambia mchungaji. Huyo mama mchungaji akaniambia, unaweza ishi bila nini? Bila hata kukula, bila unaweza ishi bila hata kujifanyia na kazi. Nikamuuliza nitaishi aje bila kujifanyia na kazi? Akaniambia, nitakuonyesha njia gani tutafanya tuelewane, na tukielewana tutahudumu na tutaenda mbali Alice. Nikamwambia nimekuwa na kanisa mbili na zimenichosha. Akanieleza ule mama, tu kama wewe una wito. Akaniuliza una wito gani? Nikamwambia mimi ndani yangu siku hizi ninahisi naweza hubiri, pia nina uimbaji. Ule mama akasema nimepata kondoo. Ndio hivyo akanipeleka na kwake. Tukaongea vile tutaanzia na huduma. Kumbe ule mama naye ni mchawi, sikujua. Kumbuka niko kwangu Mathare na mama ako kwake huyo pastor. Tukaanza na huduma na ule mama. Wakati tulipoanza huduma na ule mama, ule mama alikuwa anatumia tumbako. Huyo mchungaji alikuwa anaitisha watu chumvi. Alafu ni jambo lenye sikuwa nataka kabisa. Tukaendelea na kuabudu, yani tukaendelea na kuabudu, tukaendelea na kueleta watu wengi, tunawaombea na ule mchungaji, tukiwaombea na chumvi, tukiwaombea na mafuta. Sasa siku moja tukaalikwa mahali. Ule mama anachukua ile chumvi, anaiombea na kuonyesha mahali utaenda kuchimbia na chini. Sasa siku moja tukaenda mahali. Tulipoenenda mahali, ule mtu tuliye kwenda kwake akatuuliza, naomba mnionyeshe. Maana alihubiri injili alafu akamalizia na mafuta na chumvi. Aletewe aziombe. Na pia wakati alipoomba mafuta akaambia ule mtu, huyu mtoto ana shida gani? Kifafa. Naomba ufunue haya mafuta nimekuombea, umpe akunywe.
Ule mwanaume akaniuliza mimi, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Alice. Na huyu naye ni nani? Ndiye mchungaji. Nionyeshe ni wapi pameandikwa mtu akunywe mafuta kwenye Biblia. Ndio hivyo sasa nikashindwa la kumueleza ule mzee. Akaniambia nionyeshe ni wapi basi imeandikwa mtu na mwaga mwage chumvi kwa kiti, kwa kitanda, nikorogwe na mkunywe. Ni wapi nionyeshe? Mimi nikaingia na baridi nikasema hapa sasa nikiwaambia na ninadanganya. Nikangeukia na ule mchungaji nikamwambia basi kazi kwako sasa mchungaji. Hapo sasa ni ujibu. Ule alifafanua kidogo katika maandiko, lakini ule mzee hakuridhika. Ndio hivyo ule mama akamwambia, usipotoa na sadaka ya mbuzi, wacha vile unajifanya mjeuri, huyu mtoto wako anakufa. Hapo nikaanza kushtuka. Mbona anamwambia mtoto anakufa? Kwani huyu mchungaji kweli ni mzuri? Ndio tuliendelea na ushirika huo wa chumvi tukidanganya watu. Siku moja mchungaji akaniambia, we Alice, unavaa ujikase sana unapo wahubiria, kuwa serious. Hapa ni kazi. Maana tunaweza ajiriwa na nini? Tunaweza ajiriwa na Mungu hivi hivi wenye unaona. Mimi sikuwa najua siri ya ule mama, kumbe alikuwa anakunywa tumbako. Sasa siku moja akaenda chooni, mimi nikamfuata nyuma. Kwenda nampata na kichupa cha tumbako ule mama anakunywa, tena ni pastor. Nikashindwa, kwani wachungaji siku hizi wanakula tumbako? Ndio hivyo sasa nikaanza kumungundua polepole, lakini namuogopa maana ni nani? Ni mchungaji. Sasa siku moja nikaja nikamwambia mchungaji, mimi kuna jambo moja mimi sielewi. Mbona wewe watu wanasema unakula tumbako? Akaniambia hiyo ni jambo nimehisi kuambiwa, lakini mimi hilo ni jambo lenye sijui. Lakini siku moja yule mama alikuja akanieleza tu kwa sauti, akaniambia pastor, kuja nikuongeleshe. Nikaenda nikaongeleshwa yule mama, akaniambia mimi niliokoka lakini nilishindwa na kuacha hiki kifaa. Kuniambia hivyo mimi nikashtuka, nikasema yani natembea na huyu mama, kwa anaitwa Mama Shiko pastor. Natembea na huyu mama, kumbe ni nani? Kumbe ni mchawi yeye sasa na ule nyanyangu, ule bibi. Hakuna tofauti. Ai, nikasema jamani, mimi kweli napitia kipindi cha ajabu. Ndio yule mama alivyoniambia, hata we naomba ujifundishe na nitakupa na maarifa na nitakuombea ujue je ya kutafuta pesa, uache kuishi kwa shida. Nikasema hapa sasa napewa nini? Napewa tumbako, nitaanza kukula. Mimi niliongopa. Wakati aniambia atanionyesha ndio tufune mali, nikasema hapana. Sauti ndani inaniongelesha inaambia, Alice, unakosea. Kile unachokifanya sio sahihi, na huyu mtu unayeenda naye sio mtu wangu. Sauti tu inaniongelesha ndani, vile naye mama ananishawishi tuanzie, tuendelee na hiyo kazi ya kuuza mafuta tukipaka wengine. Maana alikuwa anakuja na anaambia mtu, lete mafuta ni ya kwako, shilingi ni 100, mafuta ndogo. Akikupea na hiyo mafuta, ukileta na hiyo mafuta unaileta na sadaka, si ati unaileta tu mafuta peke yake ya kuombea alafu akurudishie, hapana. Unaileta na unaleta na, alafu anakuambia mwenyewe funua, anafunua. Haya, unampa kama haijafunikwa, anaiombea, anaifunika, na kabla hajaifunika anakuwekea kidogo. Kwa nini? Kwa kifuniko ukunywe. Sasa hiyo ndio nikakuwa nauliza, kwani ni injili tena ni gani hii ya kunywa nini? Ya kunywa mafuta. Mimi nikahisi ule dada ni kama hatufanyi kitu sahihi. Nakumbuka siku moja tulienda kufuna mahali. Kwa hiyo mahubiri tulienda, akahubiri, tukachukua na mafuta zile, tukaenda tukamwagia mtu mwenye alikuwa mgonjwa, tukarudi na nyingine tukaenda tukaimwaga kwa gate pamoja na chumvi, na nyingine pia tukaleta kwa boma ya yenye inalalia na ng'ombe, tukaileta pale. Wakati ule mama alipoona, sababu ilikuwa masaa ya saa 12 hivi, saa moja moja hivi ng'ombe zinaingia. Alipoona ng'ombe na mbuzi za ule mzee zinaingia, akaniambia, Alice, hapa tunatoka na moja. Hapa lazima tunatoka na mbuzi. Nataka niwaambie kuna mahubiri yenye sio sahihi. Mimi nishakumbana na mahubiri ya ajabu kabisa katika hii ulimwengu. Ndio hivyo sasa nilipofanya nini? Nilipoingia akaniambia twende kwa chumba, lakini ugeuze injili na ueleze Alice hapa wasipotoa kimfugo pale ndani wanafanya nini? Kuna mtu atapotea kwa hii familia. Yaani tuliishi maisha ya kutishia tishia watu. Yaani kwa hiyo mfumo wa hiyo mahubiri ya mama tuliishi maisha ya kutishia tishia watu. Usipofanya hiki, hiki kitafanyika. Hapo mimi nikaona nakosea. Sasa siku moja usiku Wakati tulipoendelea na hiyo mambo, nilitokewa na Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Yesu mwenyewe alinitokea usiku wa manane. Akaniambia, Alice, sauti tu ilikuja. Kwa mwanzo ninapolala mwangaza ndio uliingia kwa nyumba. Wakati mwangaza ulipoingia kwa nyumba, niliona mwangaza mkubwa sana. Nikashindwa mwangaza ni wa nini? Ghafla tu nikaona mwanaume amesimama upande wangu wa mkono huu wa kuume. Nikamwangalia, nikasema huyu labda ni Yohana ama huyu ni Elijah. Sauti tu kwa moyo inaniambia huyu ni nani? Kweli huyu ni nani? Akaniuliza, Alice, utaabudu hivi mpaka lini? Je, kile unachokiabudu wewe wakijua? Nikamwambia, nikanyamaza maana nimeshtuka. Akaniambia, hivi unavyoviabudu ni vibaya, hivi sio mimi unayemtukuza kabisa. Lakini mimi wakati tulikuwa na ule mama, mimi nilikuwa najua namtumikia Yesu. Hakika mimi nilikuwa najua ni Yesu namtumikia. Kumbe sio Yesu niliyekuwa namtumikia. Yule mwanaume aliyesimama kando yangu akaniambia, mimi hapa nataka nikufundishe. Nikasema naam. Akaniambia nataka nikufundishe jinsi ya kuniabudu. Nikasema ndio hivyo sasa. Akaniambia na twende. Tukaanza safari katika hayo maono sasa. Haya ni maono sasa. Wakati tulianza kutembea na yeye, nikasema sasa huyu ametumwa, ni mtumwa, huyu ni nani? Ni Paulo. Yaani nilikuwa na maswali mengi kwa barabara. Nikaona tumeenda kwa kajia nyembamba imenyooka. Hivyo hivyo sasa tulipoendelea na kutembea, ndio ule mwanaume aliyeniambia nataka nikuonyeshe mamlaka na uwezo na nguvu na nani unayemtumikia, na utoke huko, maana usipotoka hakika Alice unaenda jehanamu. Ndivyo sasa tulipofika mahali mlango ulifunguka, ulikuwa wa mbao. Wakati mlango uliyefunguka, hakika pale niliona mlango wenyewe ule mwanaume ameinua tu mkono wake hivi, mlango ukajifungua. Tukaingia pale ndani. Lakini amenitangulia mbele yangu kama miguu mbili hivi. Chumba kilipofunguka, mule ndani palikuwa na nyoka. Nyoka mkubwa. Akaniambia, Alice, huyu ndiye unayemtumikia. Nilishtuka, nikashindwa, ninatumikia shetani. Yaani sauti kwa ndani na huyu ndiye unayemtumikia. Nyoka pale alikuwa mkubwa, mkubwa, na pale ndani ilikuwa yani ni msunguko wa nyoka ule. Alafu amefungwa na minyororo. Futi moja amefungwa, futi moja amefungwa. Ndio ule mwanaume aliyeniambia huyu ndiye unayemtumikia hizo siku zote. Nilishtuka. Nikashangaa sasa kweli hapa sasa ndio ninakufa. Ndio hivyo sasa mimi akaniambia huyu ndiye shetani. Nikamuuliza na kichwa chake ki wapi? Akaniambia huwezi muona na kichwa maana kimefichwa sana. Mimi nikatoka, akatoka akanitangulia akaniambia twende, tukaenda. Wakati tulipoenda safari ya pili, aliniuliza kwa barabara, je, unajua mapepo yake? Nikamwambia mimi sina habari kuhusiana na mapepo yake, sijui. Sasa ndio hivyo Bwana Yesu alivyoniuliza, je, unajua mapepo? Ndio hivyo nikamwambia mimi sijui. Ndio hivyo akanipeleka, akanionyesha, akanipeleka pia kwa chumba kingine. Mle ndani kulikuwa na mwanaume mchawi aliyekuwa anafanya na mambo ya kichawi. Ndivyo Bwana Yesu aliponifunulia akanionyesha ule mwanaume, namjua hata leo. Namjua, ni vile siwezi mtaja jina maana hako mpaka leo ni wa nyumbani. Ndivyo sasa Bwana Yesu akaniambia hivyo ndivyo ufanya na kila mara hivyo ndivyo huyu mchawi huwa anakusunguka. Haya, twende. Tukatembea tena. Kwenda mahali pale kwa chumba kingine, alinionyesha, aliniuliza, je, unajua na majini? Nikamwambia mimi sijui na majini. Akanionyesha chumba kiliyekuwa na hakina mtu yoyote ndani. Lakini ghafla kulikuwa ndani kule kulikuwa na kitanda na meza na kiti kama master bedroom. Mwanamke alitokea, sijui alitokea wapi pale, akaketia kile kiti ghafla. Ndio hivyo akaniambia, huyu ndiye jini na hawa ndiye baadhi ya watu uliyekuwa unawatumikia, na sasa nataka nikuonyeshe wote. Ndio hivyo mwanamke huyu nilivyomuuliza kazi yake ni nini, Akaniambia kazi yake ni kupokeza watu pesa na mali ya dunia. Muone. Ghafla mwanamke akapotea. Alipopotea pale kwa ile meza palikuwa na pesa ziliyekuwa nyingi sana. Akaniambia hizi pesa ndizo upokeza wale wanaozihitaji wa dunia, lakini wote wataangamia. Ndipo Bwana Yesu akanipeleka kwa chumba kingine, akaniambia twende. Tukaenda. Wakati tulipofika kwa chumba kingine, anaunyosha tu mkono wake hivi, chumba kinafunguka. Ndio hivyo sasa nilipo enenda pale kwa chumba hicho kingine cha nne, pakatokea mwanamume aliyekuwa mkubwa kama Samsoni kwa fikira vile nilivyokuwa nafikiria. Ule mwanaume naye alikuwa amesimama karibu na shimo, na ile shimo limefunikwa. Alafu chumba kile ni kikubwa sana. Ndio hivyo sasa Bwana Yesu akaamuru tu ule mwanaume hivi kwa mkono wake. Ule mwanaume aliinama pale akafunua na kifuniko kikubwa sana. Akakifunua kile kifuniko. Mle ndani kulikuwa na kelele. Nikashika na masikio yangu kwa ile kelele nilisikia. Bwana Yesu akaniambia, huku ndiye jehanamu, hebu na uone. Wakati nilipofunuliwa kule ndani, kitu ya kwanza nilipokiona hivi, niliona moshi, nikasonga na nyuma. Akaniambia karibia. Ndio hivyo nilipoona, akaniambia huku Alice, jioneni nini iko kule ndani. Jamani, pale jehanamu palikuwa na moto. Yaani palikuwa na moto unayeyuka kama moto wa volcano. Moto uliyekuwa mkubwa sana pale ndani. Ndivyo akaniambia, na pale ndani kuna harufu, pale ndani kuna kelele za watu. Ndivyo akaniambia, Alice, usipoabudu hakika huku ndiko utaenda. Pale nikaanza kulia. Nikaanza na kutokwa na machozi. Nikaona ninaingizwa huku. Akaniambia naomba na twende. Ghafla ule mwanaume akachukua kile kifuniko kiliyekuwa kikubwa, na ule mwanaume amekula, yani mwanaume mkubwa hivi. Akafunika na ile kifuniko. Wakati ana kifuniko kelele ni mingi kule ndani. Alafu sauti inanitisha mpaka yani nahisi ni kama nitafaint. Ule mwanaume akaniambia twende, bado ninatembea na mtu mwenye simjui. Nilikuja kugundua kumbe ni Yesu niliyekuwa ninatembea na yeye. Baada tulipoenda kwa lango hilo lingine la tano, niliona kwa ile lango la tano palikuwa na nini? Palikuwa na mlango wa mbao. Wakati nilipoingia aliponyosha na mkono wake hivi, ule mlango ulipasuka mara mbili, ukafunguka hivi na upande viwili. Pale mbele palikuwa na curtain ya blue. Tulipoingia ndani, mlango ukajifunga. Mlango kujifunga, hapo aniongeleshi na ako tu amesonga mbele kidogo yangu hivi, anatembea kwa mkono wangu wa kuume. Ndivyo alipofanya na mkono hivi, ile kateni nikaona tena imejitenga vitengo viwili, kateni ya sky blue. Ndio hivyo sasa nikajiuliza, hapa tena ni wapi tunaenda? Ndio akapita na usujaa mwingi sana, akaenda wapi? Pale mbele. Kile nilichoona pale ndani palikuwa white. Baada ya kuona kitambaa hiki kimefunguka viwili hivi, mbele palikuwa white. Ndio hivyo sasa aliponionyesha, akapita mbele kuangalia upande huu, nikaona watu wanasujudu. Nikafunguka na macho hivi, watu wanasujudu kama watu 12 pande, watu 12 pande, na wote wamevalia nguo moja. Huwezi jua ni mwanamke ama ni mwanaume, wote wamevalia nguo ya kufanana ya white na wote wamesujudu. Akaniambia hivi ndivyo unavyostahili kufanya. Ndio hivyo akapita katikati yao, akafika pale jukwani. Kufika jukwani akaniinulia mkono wake wa kuume. Wakati aliponiinulia mkono nikamuonea hapa kwa kidole yake. Sasa wakati ananiinulia mkono hivi, nikastuka, nikasema ni Yesu, ni Yesu, nikapiga na kelele. Akaniambia, na sikiliza, enenda uambie habari ya Yesu, mimi narudia kanisa, mimi nakuja, na Alice usiponitumikia kote nimekuonyesha, huko ndiko utakwenda. Ndipo safari yangu ya uokovu ilipoanza. Nikaanza kuongopa, nikaanza kutetemeka. Akaniambia, Enenda ukawaponye na wana wako na watoto wako. Maana hapo nilikuwa nimebarikiwa na mume, pia nina watoto. Enenda ukawaombe na ukawalete kwangu pamoja na taifa lote. Uwalete kwangu mimi na uonyeshe njia ya ukweli. Mimi ndiye akanionyesha. Kumbe kwa mikono yake hapa panatokwa na nini? Na damu. Nilianguka chini, nikasirai, nikaisha na nguvu, siwezi sema chochote. Niko ndani kwa nyumba peke yangu, nikashindwa la kufanya. Ndio hivyo sasa nilipokaa ninaulizwa ni nini leo siongei kwa kipindi kirefu kweli. Wakati nilipoamka nikawasimulia yale niliyoyaona. Kutokea pale nikaamua kuokoka. Nikaamua kuachana na mambo ya nini? Ya dunia. Wacha nikueleze. Bado shetani naye anasema aniachi. Wakati nilipotafuta kanisa nikaingia, bado ninaingia na uoga maana nashindwa huku sasa ninako kwenda ni wapi. Nikaingia kwa kanisa nyingine hapo nikasikia nao kile wanachokifanya kule ndani ni kuchapa watu makofi. Nachapa watu makofi. Nashindwa hapa sasa mimi nitapiga pigwa tu kila wakati. Nikaona hapana. Maana si ile niliyoonyeshwa njia ya kuabudu katika ile imani na ile imani nilikuwa naona, nikaona haifai. Ndio hapo kidogo nikaenda nyumbani kwangu kwenye nimeoleka mpaka leo. Kwenda mle nyumbani, bibi wa ile familia akanipenda sana. Siku moja. Wao hawana habari kama nimeokoka, kama naenda kanisa, hawana habari kabisa, hawajui yale maono niliyoyaonyeshwa na Bwana Yesu Kristo. Bibi naye tukakuwa marafiki, akaniambia naomba nikuonyeshe na kitu. Akaniambia, nikamuuliza nini? Mimi Alice nakupenda, lakini kuna baadhi ya vitu nitakuonyesha na usiambia mtu hapa duniani. Nikamuuliza vitu gani tena? Akaniambia kumbuka nimekuja huku kwenu maana nimetumwa kwa ajili yako wewe. Bibi nikamuuliza umetumwa nini? Bibi mwenye amezaa nani? Yaani tunamuita soso ama maito, mwenye amezaa mama ya mama yangu. Sasa huyo maito akaniambia kuna kitu nimekuwekea kwa miaka mingi sana, naomba nikupe. Ndio hivyo sasa nikamuuliza nini umeweka unipe? Akaniambia kuja twende kwa nyumba na pia na ufunge. Ndio hivyo nikaingia kwa nyumba yangu mimi mwenyewe kwenye nimeoleka na nikafunga. Kufunga akaniambia nina kiondo hapa na imebeba mazuri yako yote. Ndio hivyo akanionyesha kakibeti fulani. Akaniambia aka kakipeti nilipewa na nyanya yako. Wakati utakapojielewa nikupe. Na ninaona sasa Alice, we ni mtu umejielewa. Naomba nikupe hii. Nikamuuliza ni nini? Hataki kunielezea. Akaniambia mamlaka yako yote iko kwa hiyo kikapu. Ndio hivyo nikamwambia hebu nafungua nione. Pale ndani aliniambia kuna nyama mtu uzaliwa ameshika kwa mkono. Akaniambia hii nyama nilizaa shosho yako nayo na maana amekufa. Aka kanyama naomba nikueleze maana yake. Pale ndani kulikuwa na nyama, palikuwa na firimbi, palikuwa na pesa, palikuwa na kisu, kakisu kidogo. Pia palikuwa na pesa za Muingereza, yani pesa zile za kitambo. Ndio hivyo sasa ule akaniambia pia palikuwa na kamba pale ndani, kamba tatu. Kamba ya red, kamba ya white, kamba ya black. Zilikuwa pale ndani ya ile kikapu. Kamba zile za uzi wa makonge. Ndio hivyo sasa ule maito alivyofanya nini? Alivyonionyesha akaniambia maana ya kila moja. Akaniambia inataka nikupe na ukaweke mahali pazuri. Hii itakupea na utajiri, hii itakupea na security, hii itakupea sijui. Nikakumbuka yale maono niliyoyaonyeshwa na Bwana Yesu. Nikasema na huyu ni mzee sana, siwezi mueleza yale niliyoyaonyeshwa, na yeye ananipa uchawi, na mimi sijui njia gani nitaifanya nini, nitaitunza. Maana tayari ndani yangu nimeshatembezwa katika ulimwengu wa kiroho na Yesu mwenyewe. Ndio hivyo nikamwambia ni sawa. Na kuuliza, hivi sasa umeniletea unataka niichukue? Akaniambia naomba uchukue na ukaweke mahali hautaonyesha mtu yoyote. Haya, nikamuuliza nataka unisaidie, nyama ni ya kazi gani? Akaniambia nyama ni mamlaka nimekupea, Hii ulizaliwa na ni kipeo, ni kipawa enye maito wako aliyezaliwa na akaniambia nikupokeze wewe, maana umezaliwa jina moja na yeye. Nikamuuliza, na kisu nje ni ya nini? Akaniambia kisu ni ya wakati uko kwa hatari, hii ndio utakuwa unajilinda nayo. Mtu yoyote akikuja kwa njia mbaya, unajikata kucha, ule tunaangamiza njia. Nikamuuliza sasa, na hii filimbi naye ni ya nini? Akaniambia wakati unahitaji msaada unafuliza, alafu utaona jeshi linakuja kwako, alafu utakuwa na security. Nikamuuliza, ai, nikaanza kuingiwa na hofu. Yesu amenipeleka hivi naye huyu ananipeleka hivi. Nikaanza kuwa na mawazo mbili mbili, nichukue na hii kitu ni kama ni kizuri. Sauti ndani inanikera, inaniambia nilikufundisha, nilikuonyesha haya, na sasa wewe jehanamu ndio unaenda. Ndio hivyo sasa nilipomwambia huyu bibi ya kuwa mimi sioni haja ya kuichukua, akaniambia usipochukua hii mizigo na ni ya kwako, mimi Alice nakufa. Maana nimeambiwa nikuletee na mababu wenyewe ndio wameniambia nikuletee. Nikamuuliza na kamba ni za nini? Akaniambia chote utakachotaka, kama ni kizuri unakifunga kwa kamba ya white, kama ni kibaya unakifunga kwa kamba ya black, na kama kama unahitaji chochote kikupate ama mtu fulani umumiliki ama kitu yake uimiliki, unafunga na ile ya red. Akanifundisha na nikakuwa tu mnyenyekevu nifundisho. Ndio hivyo sasa nikamwambia ni vizuri, ninakubaliana, lakini sababu sikuwa nimejipanga, wacha hizi bidhaa nifanye nini? Nichukue hapo kesho. Mara moja nikapigia na mchungaji simu wakati sasa tulipoelewana na huyo nyanya. Nikauliza pastor ushauri. Hapa ninapewa uchawi na nimepewa mamlaka na nimeelezwa njia gani nitatumikia na njia gani nitatumikia hayo mapepo. Na mimi ninaongopa kwa safari niliyoonyeshwa na Bwana Yesu. Ule pastor akaniambia, jamani Alice, hata kama unaisha, Mungu najua amekupigania na amekusaidia kwa njia nyingi. Usijaribu kupokea, huo ni uchawi. Utaanza kuua watu, utaanza kumaliza watu, usijaribu. Ndivyo nikamwambia, na sasa na siri zote ni sasa sijua za huyu nyanya, na akijua sitachukua ule uchawi, si atanimaliza. Akaniambia usisubutu, lakini nitakuonyesha njia ya kuichukua. Nikamwambia ni sawa. Maana mi pia nilikuwa na hofu na nilikuwa sijaokoka vizuri, hata kama nimepelekwa na Bwana Yesu, nilikuwa na uoga bado. Nilikuwa yani na uoga, lakini naamini Yesu ni Kristo. Ndio hivyo sasa ule pastor nikamuita nikamwambia basi tufanye hivi hapo kesho, maana ndio tumeadiana, ndio nitapewa kesho jioni na kuomba ukuje. Anaponipea uwe karibu, ndio nikupe wewe uchome, maana mimi sina hiyo mamlaka. Ndio ule mchungaji akakubaliana, ndio alivyokuja na akajificha. Na sasa ikafika wakati wa kupewa uchawi. Hakika mimi nikamwambia, nikampea na ule mchungaji alati, nikamwambia sasa kipindi cha kupewa uchawi ndio sasa.
Amina. Mtazamaji na msikilizaji, sisi inabidi tuishie hapo. Kama unafuatilia utagundua kabisa kwamba bado mtumishi wa Mungu hajafika mwisho, lakini kwa mujibu wa muda wetu hapa, na nilikwambia kwamba tumerekodi ushuhuda huu tukiwa Nairobi nchini Kenya mwezi Disemba. Na sasa kwa sababu pia tulikuwa hapa kwa ajili ya semina ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Amieli Katekela, na tulikuwa na muda mchache sana. Kwa hiyo hata huu muda tunaomaliza hapa inabidi tujiandae haraka haraka kwa ajili ya kurudi Tanzania. Kwa hiyo tunakatisha hapa kwa ajili ya kurudi Tanzania, na tukipata nafasi nyingine ataendelea pale ambapo ameishia siku ya leo. Kwa hiyo ushuhuda huu haujafika mwisho, kutakuwa na mwendelezo. Wewe ukumbuke tu hapo ameishia akieleza kuhusiana na kukabidhiwa uchawi huko wakati amekwisha okoka. Ilikuwaje tutafahamu katika mwendelezo, lakini siku ya leo tunakomea hapo. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana kwa muda wako na ubarikiwe kwa kuweza kutupatia huu ushuhuda wako.
Asante.
Hebu tukumbushe majina yako na unapopatikana.
Majina yangu naitwa Pastor Alice. Ninapatikana katika eneo hili la Nairobi hapa Kenya, katika mji wa Embu, na pia hapa Katika maeneo haya ya Nairobi pia napatikana pale Umoja. Ukikuja Umoja pia Nairobi utanipata. Kwa hivyo nina maeneo mawili, lakini huduma kwa sasa ni Embu. Pale Embu Town. Ukifika pale Embu Town utanipata. Mimi naitwa Mchungaji Alice na ninakaa Dallas. Kwa hivyo ukikuja Embu Dallas utanipata. Ukikuja Nairobi Umoja utanipata pia. Umoja 1.
Sawa.
Yes.
Tutakuja kuzungumza kwa undani wakati mwingine, utueleze safari yako ya utumishi ilikuwaje kwa mchungaji na vitu vingine ambavyo haujavieleza. Lakini kwa sasa hebu mpatie namba mawasiliano yako, simu ya mkononi ambayo itakuwa rahisi kwa huyu ambaye amesikiliza, pengine ni kuuliza maswali ama kwa chochote kile, unapatikana kwa mawasiliano yapi?
Mimi mawasiliano yangu 07 12 60 35 61 ama
Nirudie kwanza hiyo.
07 12 60 35 61 ama 07 31 450 239. Nitairudia tena ya Airtel 07 31 450 239. Hiyo ndio nambari yangu mimi Pastor Alice.
Sawa sawa. Na pia kwa mawasiliano ya Promover TV, una ushuhuda, una maswali, mapendekezo, maoni kwetu, unataka kusapoti huduma hii, tumia namba hizi kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Tuwasiliane katika nambari hizo. Lakini kama nilivyokuahidi, tutakuwa na session nyingine, ushuhuda, mwendelezo wa ushuhuda huu. Maswali pia najua yako, kuna maswali mengi hatujamuuliza, lakini next time tutakuwa naye. Ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo ni Pasco Kadushi na upande wa sauti ni Eric Audax. Tukutane wakati mwingine. Kwa leo tunakuaga hivyo na tukikutakia siku njema. Kwa heri.
Promover TV, a home of testimonies.